Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, una nafasi ya kuweza kuniandikia upo nchi gani. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African na kile ambacho kinachoendelea baada ya wananchi kuendelea kushangilia ama kuweza kujipatia jezi zao mpya kabisa kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga anasubiri tu kuweza kutimia kwa tarehe aweze kuingia dimbani mwezi huu wa pili, mwezi wa kimataifa zaidi, kwa sababu hata ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wapo wapinzani wao Simba na wenyewe ni mwezi huu wa pili. Kwa hiyo mwezi wa pili tunaweza kuita kwamba ni mwezi wa kimataifa zaidi. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na sakata ambalo linaweza kuendelea, sakata la klabu ya Young African dhidi ya mdhamini wake mkuu, nazungumzia si wengine bali ni wale wazee wa kubetisha. Nikisema wazee wa kubetisha na imani kwamba unaelewa zaidi kwamba nini ambacho kinachoendelea kati ya Yanga na mdhamini wake ambaye anakaaga pale kifuani kwenye jezi. Sasa baada ya Yanga kuweza kuzindua jezi mpya ambazo zina nembo ya mdhamini mwingine ambaye ni mdhamini ambaye amekuja kuweza kuweka udhamini wake katika michezo sita tu ya hatua ya makundi. Hivyo unaambiwa kwamba Yanga wanapaswa kuweza kumuondoa mchezaji ama kumuondoa mdhamini huyo ambaye ni mdhamini mpya wa sasa, kwa mujibu wa kile ambacho kinadaiwa kwamba kimeweza kutolewa na si wengine bali ni hao wadhamini wakuu wa mwanzo. Naambiwa kwamba kampuni ya SportPesa imeiandikia barua Yanga na kutaka nakala ya kutuma TFF wakitaka kuondoa neno aya kifuani kwenye jezi walizozindua juzi usiku. Wameipa Yanga siku 3 kuwa wametekeleza agizo hilo kabla ya hatua zaidi kuchukuliwa. Unaambiwa anasema sasa huyu ni mchambuzi Saidi Kazumari anasema kwamba ameiona barua hiyo wakati mtani watu wanasema kwenye mashindano ya kimataifa SportPesa hawatoi hela. Kwenye mkataba wa Yanga na SportPesa kwenye hatua hizi za makundi, robo fainali na nusu fainali na fainali, kuna bonasi kutoka SportPesa kwenda Yanga iwapo watashinda mechi, kuingia robo fainali, kuingia nusu fainali, kuingia fainali na kuchukua ubingwa. Sasa kama mdhamini analipia yote hayo na anakuambia utaki uweke kitu kingine hapo, unawekaje kumkiuka? Wakati mwingine tufanye mambo kisasa kidogo. Nafahamu Yanga na SportPesa walikuwa kwenye majadiliano, Yanga wakiomba kutumia neno ambalo SportPesa wanastahili kuwepo kimkataba. SportPesa wakakataa kwamba hawapaswi kufanya hivyo kimkataba. Pia SportPesa wana haki ya kusema nani awekwe hapo na nani asiweke hapo, na kila upande unafahamu hilo. Unabaki kujiuliza haya matokeo ni hali ya mkataba, makubaliano ya kisheria ambayo yanapaswa kuheshimiwa na pande zote zilizomo kwenye huo mkataba. Kuna mahala pana tatizo, ingawa hatutaki kukubali na kusema ukweli, alisema Jemedari Kazumari juu ya sakata hili la Yanga na klabu kati ya klabu ya Yanga dhidi ya SportPesa. Sasa issue inakuja, je, kama maagizo yakiwa tofauti, kwa sababu wametoa siku 3 kwamba lile neno haya lile limetoka kwenye jezi za Yanga, je, kama wakigoma Yanga juu ya hicho kitu, je, SportPesa wataipeleka mahakamani klabu ya Young African ama sakata hili litakuwa vipi? Je, unaambiwa kwamba kama Yanga wakigoma kuondoa hilo neno haya kwenye jezi zao, nini kitakachokwenda kutokea? Je, SportPesa watajivua kwa upande wa Young African kuendelea kuwadhamini? Kumbuka SportPesa ndio wadhamini ambao wameweza kutoa mkwanja mrefu ukiachana na Azam TV ambao waliingia dili na klabu ya Young African. Tusubiri nini atakuja majibu zaidi kuhusiana na sakata.